Mpoki Buyah Kanina Mwandagasya.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku sisi tupo ndugu yangu, kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako ndugu yangu Mwakilembe, ni amani amani kama mbinguni.
Aha.
Vipi huko uliko wewe ndugu yangu Mwakilembe?
Mimi huku niko vizuri, hiyo amani ambayo wewe unaiongelea, lakini nasikia ndugu zako wanachezea kidogo kichapo kule,
Ndugu zangu wanaochezea kichapo Mwakilembe, ni kwamba Waswahili wanasema kwamba mwana kulitafuta Mwakilembe ni mwana kulipata.
ukimaanisha
Mkojo mdogo mdogo mara nyingi Mwakilembe ndio unaoloanisha chupi Mwakilembe.
haya. Tueleze
Nikimaanisha kwamba mzaa mzaa wa mbuzi, mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto kajisawa akampanda mama. Vipi huko?
huku ni salama, lakini nasikia kuna askari kama 50 hivi wa IDF kutokea Israeli na ni kuwa wamelambishwa mchanga tayari. Sasa na sisi kama tujuavyo, tunajua kuwa sacrifice waliojitolea wa Palestina ni kubwa, lakini imekuwaje kuwaje?
Ndio
Kwa sababu je, hizi taarifa ni za kweli au basi tu?
taarifa ambayo umesikia Mwakilembe kuhusu wanajeshi 50 wa IDF kuuawa ni taarifa za kweli, ni taarifa za uhakika kabisa, ni kweli wameuawa. Nilikusikia siku moja ukizungumza kwamba kwenye vita, tulishazungumza mimi na wewe hapa kwamba vitani hakunaga mshindi kwenye vita.
Yes.
Atakayeshinda atakuwa amechoka sana, atakuwa amedhoofika sana atakayeshinda vita, na atakayeshindwa atakuwa hana hali, hafai, yani atamaniki.
Mm. Mm.
Kwenye vita Mwakilembe huwa mnaga mshindi. Nilikusikia ukizungumza na baadhi ya ndugu zetu, sijajua ni Diouf au nani, ulisema wazi ya kwamba uliulizwa Mwakilembe na ndugu yako kwamba mbona Israel anapigwa?
Mm. Eh.
Mbona Israel anapigwa?
Mm.
Mwakilembe, ni kweli Israel anapigwa, asipigwe yeye ni nani katika hii dunia?
Mm. Mm.
Ndio maana wanasema kwamba never underestimate your enemy, usije ukamdharau adui yako hata siku moja, hata kama una nguvu kiasi gani, usije ukamdharau adui yako Mwakilembe. Kwa taarifa zilizopo kwanza upande wa pili, maana watu wanafahamu upande mmoja tu kwamba Israeli anasonga mbele, Israeli anakaribia mji mkuu wa Gaza, Israeli kaigawa Gaza mara mbili. Israeli amesema kwamba ataisimamia Gaza mpaka apatane kiongozi wa kuiendesha, kwamba mpango wa Israeli ni kuichukua Gaza yote afu na kuweka viongozi wengine. Mpango wa Israeli ni mipango ile ile ambayo Wayahudi wamekuwa nayo duniani ya kupachika vibaraka kote ulimwenguni ili waweze kupenyeza ajenda zao.
Mm.
Ndo unajua Mwakilembe, tangu 1948 mpaka sasa hivi Israel anamiliki 75% ya eneo zima la Palestina, 75%, tofauti na ilivyokuwa mwaka 1948 mpaka hivi tunavyoongea.
Mm. Yes.
Mwakilembe, wanasema kwamba haki huwa haitafutwi, Mwakilembe, haki huwa haipatikani kwa maneno ama kwa kuongea ongea. Mwakilembe, haki mara nyingi huwa inapiganiwa. Tulizungumza miaka ya nyuma ya kwamba haki inapiganiwa. Ukitaka uhuru wako lazima upigane, lazima ujitoe kafara. Kwa tunaona vijana wale ambao Mujahidina ama Hamas ama Hezbollah ama Islamic Jihad ama Wahuthi na makundi mengine ulimwenguni wameamua kuingilia kati baada ya kuona Palestina imekuwa dhoofu, imedhoofika, haina jeshi, haina nguvu, haina washirika. Palestina imesalitiwa na Waarabu wenzao. Ukiangalia Mwakilembe, Katari ipo ina nguvu sana.
Mm.
Ukiangalia Mwakilembe, Saudi Arabia ipo ina nguvu sana. Ukiangalia Iran ipo ina nguvu sana. Ukiangalia Misri ni moja ya mataifa yenye nguvu kubwa sana kijeshi. Lakini kwa nini sasa Mwakilembe wameshindwa kwenda kumsaidia ndugu yao? Kwa nini wameshindwa? Yaani changamoto kubwa ni nini hapo? Kwa nini Misri wamekaa kimya? Kwa nini Qatar wamekaa kimya? Kwa nini Mwakilembe Jordan wamekaa kimya? Isipokuwa vijana wadogo, watoto wa maskini, hawa mujahidina hawa wadogo kabisa wameamua kushika silaha, mtoto wa bunduki, kwenda kupigania ardhi yao ambayo wameambiwa hapa ni kwenu, mmezaliwa hapa, na mtafia hapa. Mwakilembe, mchambuzi mmoja mzee wetu Shabani, nadhani ni Mzanzibari ila anaishi Tanzania, ni Mtanzania kwa ujumla, maana wote sio hapa na Watanzania. Alisema wazi ya kwamba wale vijana wa Hamas hawana cha kupoteza kabisa, hawana cha kupoteza, hawana cha kupoteza. Ndio maana unaona wazi kabisa wao kufa hawaogopi, kwa sababu washaambiwa wakifa kufa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ukifa kwa unapigania sehemu takatifu, wewe ni moja kwa moja ni peponi. Kwa hiyo wameshapewa sumu hizo, wataenda wapi? Hawana pa kwenda, pale ni nyumbani kwao. Sasa sumu hiyo ndio imepanda paka kichwani. Sumu hiyo ndio inawafanya wale vijana wawe na nguvu, waweze kumwadhibu Myahudi. Mbali kama Myahudi ana kila kitu, ana jeshi bora, ndege za kivita, mifumo ya ulinzi, lakini bado Myahudi anachezea Mwakilembe, sio kawaida, gharama yake ni kubwa. Ndio maana Netanyahu analalamika kwamba hatutaishia kesho wala jana mpaka tuwamalize Hamas wote. Na kuwamaliza Hamas wote, Mwakilembe, sio swala la jana wala la leo, haiwezi kuisha leo, ni kizazi na kizazi. Kumbuka Mwakilembe, wanaopigana leo pale Palestina hawakuwepo 948, hawakuwepo 967. Wengi wanaopigana leo ni vijana wa miaka 90, miaka 80 mwishoni sana, ambao wameambiwa kwamba wasiposimama ardhi yao imekwenda. Wameambiwa kwamba wasife wakiwa wamepiga magoti, wafe wakiwa wanafanyaje, wanapigania ardhi yao. Kwa taarifa Mwakilembe ni hizo ambazo zipo mpaka sasa kwamba Israeli anasonga mbele ndio, lakini pia katika kusonga kwake mbele pia anasonga na ugali huko huko, kwa sababu ukiangalia anasonga mbele kwa maumivu makubwa sana. Anasonga mbele Israeli kwa kupoteza sana. Israeli ana hali ngumu, ndio hivyo, lakini Mwakilembe ana washirika ambao wanamsapoti, lakini hali sio nzuri sana. Mwakilembe, kwani unahisi Mwakilembe Hamas kama Hamas? Labda nikuulize wewe mwalimu wa neno la Mungu. Hamas, baadhi ya ndugu zetu Waislamu na wote ambao wanaitakia mema Palestina wamesema Hamas ni vijana ambao wameamua kujitoa kafara. Umoja wa Magharibi unatambua Hamas kama ni magaidi,
Magaidi, yes.
lakini hilo wao hawajali Mwakilembe. Wao kwa magaidi hawajali, wao wanapigania ardhi yao. Mimi nikuulize swali Mwakilembe, nadhani nimewahi kukuuliza siku moja, unahisi Israeli anaaibika?
Kuwaibikaje? Kwa maana ya kuwaibika kivipi?
Unahisi Myahudi huyu wa michongo michongo anadhalilika?
Kudhalilika lazima adhalilike, kwa sababu ya watu kwanza wanaopigana nao. Unaona, watu wanaopigana nao, ulimwengu sasa hivi umeshajua kuwa hawa watu sio taifa lenye nguvu kama yeye alivyo na nguvu. Unajua ni tofauti na vita vilivyokuwa vinavyoendelea mpaka sasa kati ya Urusi na Ukraine.
Ndio.
Unajua kabisa hawa wanapimana nguvu sawa, hata kama Ukraine hana nguvu, lakini ana washirika, na ndio maana unaona Putin anapigana na nchi zaidi ya 140 mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Ndio, ndio.
Lakini hawa wa Palestina, alafu huyu Myahudi yeye ana washirika, ana mshirika mkubwa ambaye ni Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo ni aibu na ni kudhalilika, kwa sababu unaenda unaua watoto wasiokuwa na hatia, unaenda unashambulia miundombinu kama hospitali, unaenda unashambulia shule. Ni tofauti na Putin alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo hizo mimi naona ni dalili za kushindwa, ambapo mara unajua wanasema sisi wakati tukiwa wadogo tunaambiwa mkiwa mnapigana ngumi, hebu jitahidi basi kupiga maeneo, lakini ukiona mtu amefika mahali anapiga kokote, manake huyu ana dalili kushindwa. Ndio maana kwa mimi ukiniuliza kuwa je, unaona wanadhalilika? Ndio, kuna udhalilishwaji tuseme, lakini kuna watu ukiongea hivi kwenye itikadi zao za imani
Maana Mwakilembe, baadhi ya maoni ya wadau kutoka mababa wa kivita na historia ya dunia wamesema wazi kabisa kwamba Israeli anadhalilika, na wanasema Israeli anapata shida.
Na baadhi ya wachambuzi kama Yusufu kutoka Kenya alisema kwamba mtoli uko juu, nyama ziko chini.
Mm.
Kwa hiyo bado kwamba wana imani kabisa ushindi uko upande wa Hamas.
Aha.
Na wao watu wa ndugu zetu Waislamu na Waarabu kwa upande mwingine wasema kwamba hata kama Hamas hawatashinda, hata kama Hamas hawataweza kulinda Gaza, hata kama Israel atashinda hivi vita, lakini Hamas katika ulimwengu wa Kiislamu mpaka sasa Hamas ni washindi, Hamas ni majemedali, Hamas ni mashujaa, ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Mm. Eh.
Ndio maana unaona Hamas wao wanapigana tu, hawaangalii ukubwa wa Israeli wa jeshi lake, hawaangalii ubora wa jeshi la Israeli. Wao wanapigana silaha ambazo silaha nyingi wametengeneza wao, Mwakilembe. Kwa hiyo kwa Israeli kutumia miezi yote, miaka yote hiyo, na Hamas bado wapo miaka na miaka mpaka sasa hivi, ni wazi kwamba anadhalilika kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Lakini Mwakilembe, tunatamani sana vita vingeisha jana.
Eh. Na Mpoki,
Naam.
ni ngumu sana kupigana na mtu ambaye anapigana ili afe, alafu wewe unapigana ili ukapandishwe cheo, unapigana ili uonekane ni bingwa duniani. Hapa ni ngumu sana. Ndio maana huyu unasema ndugu yetu Yusufu kutokea Kenya na ameongea hicho kitu, kwa sababu hawa Hamas wanapigana ili wafe. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo, na ndio maana hawaogopi kupoteza, hawana cha kupoteza. Sasa kupigana na mtu wa hivi inakuwa ni ngumu sana, yaani bora muwe mnapigana wote, kila mtu anapigania uhai, anataka aishi, lakini huyu wewe unapigania unasema mimi napigania hili ni taifa la kwangu, si na nini, alafu kuna mwenzako yeye anapigana ili asipopata haki yake, hata akifa ni sawa kwake. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu. Mm.
Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu,
Na
tunasema amani amani kama mbinguni, na tunatamani sana mimi na wewe vita vingeisha jana.
ndio.
Tunatamani sana mgogoro huu ungeshaisha.
Mm.
Lakini mimi na Mwakilembe ni nani leo hii tusimamishe vita vya watu ambao wameamua kumalizana?
Ndio.
Ila katika yote Mwakilembe, tuwaombee Mwenyezi Mungu awape subra na hekima waweze kuacha kumalizana, sababu katika imani wao ni ndugu.
Mm. Yeah.
Katika imani wale ni ndugu, watoto wa baba mmoja isipokuwa mama tofauti. Mwakilembe, utakumbuka Abraham alikuwa na wanawake watatu.
Mm. Eh, ndio. Aha.
Mke wa kwanza ndo huyo unamfahamu kama Sara.
Mm.
Mke wa pili ndo huyo anafahamika kama Hajira ama Hajiri.
Mm.
Mke wa tatu ndo huyo anafahamika kama Ketura. Wanawake hawa wote walimpa uzao Ibrahim.
Mm.
Ketura kwa watoto sijui nane si sita kama sikosei, utanisaisha.
Yeah.
Ukija kwa upande wa Hajiri watoto kama sita, utanisaisha.
Mm.
Ukija kwa upande wa Sara naye kuja kazaa watoto baadaye ambao tukapata makabila hayo ya wana wa Israeli, lakini vile vile hapo hapo ndipo tukapata na makabila mengine kwa upande wa mataifa mengine ambao leo hii ndio Waarabu.
Mm. Mm.
Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe, asante sana.
Asante na kushukuru pia.
Haya.